Sasa Masihu Dajjal fitina zake zilianza namna hiyo. Yalipokosekana haya katika majumba yetu, hakuna adhkaru sabah, wala hakuna adhkaru almasa, wala hakuna qira'atul Quran, wala hakuna at-tahassun, kujikinga na zile adhiya ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitufundisha na ilikuwa akiwasomea watoto wake al-Imam al-Hasan na al-Imam al-Husayn alayhim assalam. Yakao yamekosekana hayo, uidhuhuma bilwahidi min sharri kulli hasidi, uidhuhuma bikalimati llahi tamma min kulli ainin min kulli shaytanin wahama wa min kulli ainin lamma, uidhuhuma bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hayo ndo mazunguo alokuwa akiyafanya Mtume nyumbani kwake. Hayako haya. Yalipokuwa hayako, wako wale ad-dajjalin, madajjali wamekaa wakupangia program zao. Kuna kipindi baada alfajiri, kuna sijui cartoon wakati wa holidays hizi, watoto wengi leo wamefunga shughuli, basi watakuwa wamekaa nyumbani hawana kazi, lazima tuweke cartoons ambazo kwamba kwa hakika al-amri, kwa yule ambaye atakaa akazidadisi kwa undani, ataona kuna mafundisho fulani yamepenyeshwa pale katika cartoon ya kumjenga yule mtoto kwa itikadi nyingine ambazo kwamba sizo itikadi za Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wassalam. Taka kula sijui ni cartoon, sio yule afanya, ambaye kwamba hakufanya vile aona ameshikwa na maradhi. Kwa hivyo yule mtoto atakuwa na fikra gani? Kwamba wakati ni kila nifanyeje? Afanye ile mikono, sio mikono ipeleka wapi na wapi, ndio kujikinga. Atasahau, na sio atasahau, hakuna hakufundishwa. Ya ghulam samillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalik. Tayib, musalsal kipindi ambacho kwamba kitakuwa ni kina mama ndio watatizama na kina baba pia, tusiwasingize kina mama peke yao. Na pengine kwa kuwa ni wakati wa shughuli, wale mashaitani wamekupangia pale chini, wamekuwekea tangazo kwamba kipindi hiki kitakuwa replay, sio yani kitaripitiwa wakati wa jioni. Kwa hivyo adhkari za asubuhi umewekewa, ikiwa hukuweza kutizama sasa hivi adhkari hizi, utakuja kutizama wakati wa jioni. Bimaana ambaye hakupata kutizama wakati ule atakuja kukidhi, atafanya qadha, yani atalipa wakati wa jioni, ambapo hakuna yoyote katika sisi ambaye amejaliwa kupitwa na adhkari za asubuhi akasema hizi adhkari za asubuhi madamu zimenipita pengine kwa dharura nilizokuwa nazo, basi nitazifanyia qadha, nitazifanya mara mbili wakati nikirudi nyumbani.